Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku hii ya leo. Ninakumbuka nikiwa mnovisi, nikiwa kwenye nyumba ya novisiati kule Kasita Mahenge, Tanzania, niliwahi kusoma kitabu kimoja kwenye library yetu pale ya novisiati. Na kile kitabu kilikuwa na story mbalimbali, lakini kuna story moja ambayo ilinigusa na ilinifundisha kitu kikubwa sana. Ni story labda ya kufundishia, na hii ni habari ya mama mmoja ambaye alikwenda supermarket kwa ajili ya kununua mahitaji yake. Na alipofika pale supermarket, unajua alishangaa, maana alimuona Yesu kwenye dirisha la keshia, kwamba Yesu anafanya kazi kama keshia kwenye dirisha la keshia pale kwenye supermarket. Na kwenye ule mshangao aliamua kwenda, akamuuliza, Bwana, hivi kumbe na wewe unafanya kazi hizi supermarket? Yesu akamjibu akamwambia, ya, ndio ninafanya kazi hapo na ninaweza kukupa kila unachotaka, chochote unachotaka. Kwa yule mama akamwambia, Bwana Yesu, kwa kweli mimi kuna mambo ninayohitaji sana. Ninahitaji amani, nahitaji furaha, nahitaji upendo, nahitaji umoja kwenye ndoa yangu. Maana yake furaha na amani kwenye ndoa yake, anahitaji furaha na amani kwenye familia, anahitaji furaha na amani. Akamwambia anahitaji furaha na amani kazini kwangu, nahitaji furaha na amani na majirani zangu, niishi na amani na furaha na majirani zangu, niishi na furaha na amani na kila mtu duniani, niishi na furaha na amani. Yesu akamwambia, oh, okay, hebu subiri kidogo. Alafu Yesu akamwambia, mama, unajua hapa hatuuzi matunda, lakini hapa tunauza mbegu. Kwa hiyo hapa kwa kweli hautapata matunda, hapa utapata mbegu. Maanake Yesu anamwambia kwamba hayo yote uliyoyataja, furaha, amani, upendo, umoja, hayo yote ni matunda, ila hapa nitakachokupa ni mbegu zake. Hapa tunauza mbegu zake, hapa utapata mbegu zake. Alafu kazi yako ni wewe uende kupanda na kuzitunza hizo mbegu na hatimaye uweze kupata hayo matunda mengi tena na kwa wingi kabisa. Ndugu zangu wapendwa, niliposoma habari hii ilinitafakarisha sana wakati ule, na hata sasa hivi nimeikumbuka nyakati hizi. Unajua ndugu zangu, mara nyingi sisi pia kama huyu mama tumevutwa na tumetamani, labda tumekuwa tukitamani, tumekuwa tukitafuta, labda tumekuwa hata tukimuomba Mungu atupe amani, atupe furaha, atupe upendo. Labda umemuomba Mungu akupe umoja, labda iwe ni kwenye ndoa yako, uwe na furaha na amani kwenye ndoa yako, uwe na furaha na amani kwenye jumuiya yako, uwe na furaha na amani labda ni kwenye familia yako, uwe na furaha na amani labda kwenye ukoo wako au kazini kwako au kwenye biashara yako au sehemu nyingine yote ile. Unatamani uwe na furaha, uishi na amani, uishi na upendo na watu, unatamani hivyo vitu. Sasa ni muhimu ufahamu kwamba hayo ni matunda, those are fruits. Sasa kwenye supermarket ya Yesu hakuna matunda. Kwenye supermarket ya Yesu kuna mbegu. Kwa hiyo ukienda kwa Yesu ukamuomba amani, ukienda kwa Yesu ukamuomba furaha, ukienda kwa Yesu ukamuomba upendo, umoja, usishangae atakachokupa ni mbegu ya amani, atakupa mbegu ya furaha, atakupa mbegu ya upendo, mbegu ya umoja. Sasa unaweza kujiuliza swali, hiyo mbegu ni ipi? Mbegu ya furaha, ya amani, ya umoja, ya upendo ni kusamehe. Kusamehe. Kusamehe ni mbegu ya upendo, kusamehe ni mbegu ya amani, kusamehe ni mbegu ya furaha, ni mbegu ya upendo, ya umoja. Maana yake mojawapo ya sababu kubwa ya kukosekana kwa amani, mojawapo ya sababu kubwa ya kukosekana kwa upendo, kukosekana kwa furaha, aidha ni kwenye jumuiya zetu, aidha ni kwenye ndoa, ni makazini au kwenye ukoo au maeneo mbalimbali, ni ukweli kwamba kuna watu wengi sana bado tunaishi kwenye vinyongo, labda tunaishi kwenye chuki, tunaishi kwenye kutokusamehe, tuna uchungu ndani, tuna hasira, ambayo hayo yote kwa kweli ni madhara ya kutokusamehe. Kwa hiyo Ukichukua hiyo mbegu ya kusamehe, ukaipanda kwenye maisha yako, ukaipalilia mara kwa mara, ukaondoa magugu ya chuki, ukaondoa magugu ya hasira, ukaipalilia, ukaondoa magugu ya uchungu na kadhalika, halafu ukaiwekea maji ya sala, ukaiwekea maji ya neno la Mungu kila siku. Maana yake ukajifunza kusamehe, ukajifunza kusamehe, utajikuta unavuna matunda ya amani, unavuna matunda ya furaha, matunda ya umoja, matunda ya upendo. Maana yake utajikuta wewe ni mtu wa furaha, una furaha na kila mtu. Utajikuta wewe ni mtu wa amani, una amani na kila mtu. Utajikuta unashirikiana na kila mtu bila kubagua kwamba ni wa kabila lako au si wa kabila lako, bila kubagua ni wa shirika lako au si wa shirika lako, bila kubagua labda ana elimu kama wewe au hana elimu kama wewe, bila kubagua kwamba ni masikini au ni tajiri. Utajikuta una umoja na kila mtu. Sasa tukipanda hii mbegu ya msamaha, tukautunza huo mche, maana ukipanda mbegu itatoka mche, huo mche ukautunza, ukautunza na huo mmea wake ukakua, ndugu zangu, utajikuta unaweza kuwasamehe hata maadui zako. Utajikuta unaweza kuachilia vinyongo, unaweza kuachilia chuki, unaweza kuachilia hasira. Then the seed of peace and joy will grow. Na tutavuna hayo matunda ambayo tumekuwa tunamuomba Mungu. Sasa tatizo ni kwamba watu wengi sana tunataka matunda, lakini hatuko tayari kupanda mbegu. Tunataka amani, labda tunataka umoja, tunataka upendo, tunataka furaha, vije automatically bila kufanya sehemu yetu au bila kufanya kazi yoyote. Ninakumbuka kuna msemo wa Kiswahili kwamba ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki kila siku, bali hapo utakuwa humsaidii. Lakini ukitaka kumsaidia mtu, mfundishe kuvua samaki. Mfundishe kuvua samaki. Hivi unajua ni kwa nini Yesu alipoulizwa na Petro kwamba hivi Bwana, nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Yesu akamwambia, sikwambii mara 7 tu, bali 7 mara 70. Maana yake ni kwamba Yesu anamwambia hakuna siku ambayo utaishi bila kusamehe, bila kuhitaji kusamehe. Tunahitajika kusamehe kila siku, kama ambavyo kila siku tunafanya makosa na tunahitaji kusamehewa na sisi pia. Sasa hebu tujiulize kidogo. Hebu tazama moyo wako. Je, hivi uko tayari kupanda mbegu hii? Upo tayari kupanda mbegu hii? Ndugu zangu, mara nyingi sana tumekuwa preoccupied with getting the fruits. Tumekuwa tunatumia nguvu nyingi sana tukitafuta matunda na sio kupanda mbegu. Tumekuwa tunatumia nguvu nyingi sana, muda mwingi sana kutafuta matunda, lakini hatuko tayari kufanya kazi ili mbegu hizi zitupatie matunda mengi. Zitupatie matunda mengi. Sasa ni kweli kwamba tunamuomba Mungu. Unaweza kumwomba Mungu akupe amani, akupe furaha kwenye maisha yako, uwe tayari. Anataka, yani wewe unamuomba Mungu, naomba nipe amani na ndugu yangu, nipe amani na mke wangu, nipe amani na mume wangu. Labda unamuomba Mungu furaha na majirani na maadui. Unamuomba Mungu akupe hivyo vitu, akupe hayo matunda. Ukiomba hivyo vitu, usishangae Mungu atakachofanya, atakuletea mbegu. Usishangae Mungu akimleta jirani yako ambaye mligombana miaka mingi kadhaa iliyopita. Usishangae Mungu akikukutanisha na adui yako ambaye hamjaongea miaka kadhaa. Usishangae Mungu akikukutanisha na mtu ambaye unaamini kwamba amefanya maisha yako kuwa magumu. Inawezekana labda alikufitini ukafukuzwa kazi. Inawezekana labda aliingilia ndoa yako ukavunja ndoa yako. Usishangae Mungu akikuletea hawa watu pale unapomuomba akupe furaha, akupe amani. Mungu atawaleta namna hiyo kwa sababu hiyo ni mbegu, ni mbegu ya kusamehe. Alafu Mungu akikuletea hawa watu, anakaa pembeni, anakuangalia Utafanya nini? Je, utaipanda hiyo mbegu kwa kutangaza msamaha na kupatana na hawa watu, au utaitupa hiyo mbegu kwa kusema kwamba sitakaa nimsamehe huyu mtu milele na maisha yangu yote? Sasa kumbuka, ukitupa hiyo mbegu ya kusamehe, usitegemee matunda ya amani. Huwezi kupata amani ndani yako. Ukitupa hiyo mbegu ya kusamehe, usitegemee furaha. Huwezi kupata furaha ndani yako, maana moyo usiosamehe hauwezi kuwa na furaha. Utabaki umekunjamana daima. Kwa hiyo ndugu zangu, unataka kupata matunda ya amani, unataka kupata matunda ya furaha, unataka kupata matunda ya umoja, unataka kupata matunda ya upendo kwenye maisha yako, hebu jifunze kupanda mbegu ya kusamehe. Ukipanda mbegu ya kusamehe, hayo matunda hayo utayavuna kwenye maisha yako. Matunda ya amani, ya furaha, ya umoja, ya upendo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kuyatimiza haya. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hizi ya hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakualika kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata moja kwa moja, labda kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako. Lakini pia ninakuomba kama unaweza kushare, kutuma ujumbe huu kwa watu mbalimbali, ukashare kwenye magrupu mbalimbali, ili kila mmoja aweze kupata ujumbe huu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.